Wengi tunaifahamu strawberry, ladha yake ya pekee pamoja na umbo lake lililopambwa na nakshi nzuri, rangi nyekundu yenye vidoadoa. Lakini pamoja na kufahamu hayo, bado watu wengi hawaijui strawberry inalimwaje, huchukua muda gani mpaka mavuno, na hata mti wake hawaufahamu. Sasa leo karibu katika makala haya ya Vumbua upate kujua mengi kuhusiana na strawberry, na msimulizi wako ni mimi Shehani Mzaina. Ilikuwa mwaka 1750 katika nchi ya Ufaransa, Britain, ndipo kwa mara ya kwanza ilizalishwa strawberry baada ya kuunganishwa kwa mimea miwili kutoka Amerika Kaskazini na Chile, ndipo ikapatikana strawberry ambayo sasa ni maarufu sana duniani. Takwimu zikionyesha uzalishaji wa strawberry ulifika tani milioni 9.2 kwa mwaka 2017, ambapo China iliongoza kwa uzalishaji ikizalisha asilimia 40 ya mavuno yote ya strawberry duniani. Tunda hili maarufu hulimwa duniani kote, na leo makala ya Vumbua inakupeleka Peramiho, wilaya ya Songea, mkoani Ruvuma, katika bonde la mto Ruwawasi, tukajionee strawberry. Na huyu ni Mzee Silengi, mkulima wa muda mrefu wa strawberry.
Nikirudi nyuma sana, kwa sababu sisi tuko wadogo wadogo, kulikuwa na missionary hapa alikuwa zamani mnamo mwaka wa 66, babangu alikuwa anafanya kazi missionary pale. Niliwahi kuziona strawberry kama hizi, lakini kipindi fulani zikawa zimefanya nini, zikapotea. Unaona? Sasa akatokea mzungu mmoja tena akaja akawa na historia ya strawberry. Kwa hiyo alijaribu tena kuleta strawberry tena kwa mara ya pili, na ndio mpaka leo ipo. Kweli wakati tunaanza kulima kulikuwa hizi strawberry zilikuwa hazina wateja wengi, watu wengi walikuwa hawazijui. Kwa hiyo tulipata usumbufu sana wa kuuza. Matokeo yake tulikuwa tunalima kidogo kidogo sana, lakini baada ya kujitokeza watu kwamba wanaanza kuzitambua strawberry, kwa kweli walikuwa wanakuja kununua wengi sana shambani. Sasa kipindi kile wakati barabara za kwenda Mbinga, Wele Dams, kulikuwa na Wachina wengi sana wanatoka huko. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kutusaidia kununua matunda kwa wingi zaidi. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunabidia kuuza matunda kwa wingi zaidi, na tulikuwa tunalima sana. Lakini matokeo yake sasa hivi matunda haya wazungu sasa hivi sio wengi wanaonunua matunda haya. Kwa hiyo biashara kuuza ni ngumu, ngumu sana. Kwa kipindi fulani hao ndugu zetu missionary walikuwa wanasaidia kununua matunda haya. Lakini ikafika kipindi fulani alivyokufa yule Buda, wanamuita Buda nani yule Buda mmoja alikuwa mzungu mmoja hapa, mhasibu. Sasa alivyoondoka Peramiho, matunda haya yakawa hayana soko zuri. Kwa hiyo tunahangaika hangaika tu sasa hivi. Hata sasa hivi uuzaji wake sasa hivi kidogo, kwa sababu hayana soko maalum, wakulima wanakufa moyo.
Haya matunda yenyewe mpaka kuja kukua, kutoka kupanda mpaka kuja kuvuna yanatumia muda gani?
Haya matunda tunapanda kuanzia mwezi wa 4, tunavuna kuanzia mwezi wa 7 tarehe 15. Kwa hiyo ni kipindi sio kikubwa sana cha kuvuna. Na ukianza kuvuna tarehe 15 mwezi wa 7, unaweza kuvuna mpaka mwezi wa 11. Tarehe 15 huwa yanaanza kupungua.
Ukilinganisha manufaa ya zao hili la strawberry na mazao mengine, wewe unaonaje wewe binafsi?
Strawberry iko juu zaidi. Kama kuna soko, strawberry iko safi.
Sawa. Na maeneo gani ambayo yanastawi sana, sehemu yenye maji mengi au sehemu ambayo haina maji mengi?
Strawberry inataka sehemu ambayo unaweza kumwagilia. Haitaki sehemu ambayo maji yanatawala. Inahitaji sehemu ambayo unaweza kumwagilia, kuyamudu maji, kwamba leo nataka niingize maji ploti, basi unaingiza kwa kunyweshea, kwa kupitisha mfereji. Sio kwa irrigation za juu, ila kwa mfereji wa chini. Kwa chini kama hivi maji yanapita humu kwenye mfereji. Kwa hili tuta linanywea tu kwa kutumia ubichi wa maji yanayopita kwenye mfereji.
Sasa ya uzalishaji wa zao lenyewe ni nini hasa?
Kwa kweli changamoto kubwa sana mitaji. Mitaji ya wakulima strawberry inabidi uwe na mtaji mkubwa, kwa sababu kutunza strawberry eka moja kwa kweli ni mtu mmoja ni kazi sana. Halafu isitoshe kama ukilima eka moja uuzaji wake sasa, kama huna soko kamili, hizo strawberry zote zitaoza shambani, kwa sababu strawberry ikishaiva tu inataka uichume iende kwa mlaji.
Licha ya kutumika kama tunda linalopendwa na wengi, pia strawberry inatumika kutengeneza jam, juice, ice cream, milkshake na vingine vingi. Na tunda hilo lina faida za kutosha katika mwili wa binadamu. Moja, strawberry ni chanzo kizuri cha vitamin C. Mbili, ina kiwango cha kutosha cha folate. Tatu, strawberry inasaidia kudhibiti afya ya moyo na kiwango cha sukari katika damu. Lakini pia strawberry husaidia katika kudhibiti kansa.
Kuwa karibu na taarifa hizi na zinazofanana na hizi, bila kusahau habari za michezo. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako kwenye comment. Pia pita katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la SRM Media.